Ni 50-50, ni mechi ngumu kwa sababu unajua ni mechi ambayo Wydad naye anahitaji matokeo kwa sababu ameshapoteza mechi mbili za mwanzo, na ndio maana unaona wamemfuta kazi kocha Adel Ramzi, licha ya kwamba alipata matokeo, lakini management haijaridhishwa kwa sababu timu imepata matokeo kwa kusuasua, na malengo ambayo kocha mpya amewekewa kwa maana ya Faouzi Benzarti ni kwamba ahakikishe timu inavuka group stage na inasonga mbele zaidi.
Ndio.
Na kwenye miaka hivi karibuni tumeona Wydad Casablanca huwa mara nyingi inafika finali.
Na
Ilikuwa bingwa 2022 na mwaka jana wamekuwa ni finalisti na wakapoteza mbele ya National Ahly.
yes.
Kwa hiyo ukitazama mechi sio nyepesi kwa sababu
Ndio. Baki hapo kwanza, tarejea vya punde. Hii ni Esports ya EFM.
CAF Super Cup alimpa maswali magumu sana na MC Alger akaweza USM Alger akaweza kushinda CAF Super Cup, na wengi walitarajia kwamba National Ahly angeshinda taji lile, lakini ikawa ni tofauti.
Ndio.
Na kilichotokea pale sio ubora wa wachezaji wa Usma, lakini ulikuwa ni ubora wa mbinu za kocha. Na hata kwenye mechi ya kesho naamini kabisa kwamba Wydad Casablanca kwa mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji wazuri. Siamini kwamba Simba wana winga kama Saifdin Boura, siamini kwamba Simba wana winga mzuri kama Muntasir Latimi, ama wana beki mzuri kama Ayubu El Amloud ama Yahya Atia Tiala, ama wana kipa kama Yusuf El Moti. Lakini mbinu za kocha Benchika zinaweza zika challenge kocha yote, na kama alivyosema kwamba anamfahamu vizuri kocha Benzarti kwa sababu ni kocha ambaye amefundisha timu nyingi sana za Afrika Kaskazini, amefundisha Raja Casablanca, US Monastir.
Lakini ndio, lakini hapo hapo kulingana na time tuliokuwa nayo, Simba wanamkosa Saido Ntibazonkiza, lakini pia wanamkosa Sadio Kanouté. Hii ina athari gani kwa Simba?
Athari inayo kwa sababu ukiangalia kwa muda mrefu Saido Ntibazonkiza amekuwa ni first 11 na ni regular starter kwa Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa mchezaji ambaye ni sehemu ya kikosi cha kwanza obvious itakuwa ni pengo. Unajua Saido Ntibazonkiza ana uwezo mzuri wa kutembea na mpira, lakini ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kukosekana kwake inakuwa ni pigo. Pia ni dead ball specialist. Kwa hiyo ikitokea mipira ya faulo karibu na lango la wapinzani, pengine Simba wanaweza wakamkosa mtu kama Saido, kwa sababu kwa wachezaji waliokuwepo Simba, Saido ndo mzuri zaidi katika kupiga mipira ya faulo.
Yeah.
Lakini kwa Kanouté kuna pengo.
Okay. Ndio.
Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza tactical foul, foul ambazo zinapunguza kasi ya wapinzani. Yaani ni foul za kimchezo ambayo anaweza akacheza moja, mwamuzi asimpe kadi, labda ya pili ya tatu ndo anaweza akapewa kadi. Kwa hiyo kukosekana kwake huenda kukawafanya Wydad wazidi kushambulia kwa kasi.
Okay. Sawa, mengi utayapata katika Sports HQ ya EFM, nyumba ya michezo Tanzania.